Naam, umewadia wakati basi wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Na hii leo kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie tunapomalizia pale katika awamu hii kwamba kuna watu ambao ni wafanyabiashara ndio, lakini wanaenda pale wanafanya ujanja ujanja. Kama ni kupima shuge, badala ya kupima kilo moja wametampa na hiyo kitu ya kupima kilo inapima less. Kama ni kupima makaa, unaenda kununua makaa, mkebe imegongwa huku kando, wamefinya, unaweka pale makaa, huku chini kuna space. Kama ni kuuza waru, wanauza waru sijui wanapangaje, unapata waru iko nusu ya ile ndoo, huku chini ni space, ukifinya hivi inaingia ndani. Yani hiyo ni tabia gani surely? Tabia unauzia mtu ukimwambia hii ni kilo moja, kumbe si kilo moja. Unauzia mtu ukimwambia hii ni debe mzima, kumbe si debe mzima. Wewe ukifanyia hivyo, ukifanyiwa hivyo utasikia raha. Mfanyie mwenzako vile ambavyo navyo pia unatarajiwa kutendewa. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara zaidi kwako wewe ambao una hiyo tabia ya kuuza vitu ambavyo umeharibu bei, unapima shuge unapunguza, hata kama kipimo kiko sawa unapunguza punguza kidogo. Haya, hata na wewe baraka zako nafikiria nazo zafaa zipunguzwe punguzwe kidogo hivyo, ndio ujue, maana kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Tabia chwara zaidi, achana nayo. Kuwa mwaminifu bana, panda mema utavuna mema. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwa channel hii, tusemezane zaidi. Nawapenda sana. Subscribe, ambia rafiki ya subscribe, tu subscribe sote familia na kila mmoja wetu, au sio? Safi.